Bwana Yesu asifiwe tena. Asubuhi ya leo tunamshukuru Mungu tena kwa mara nyingine, ametupa neema tuendelee katika ibada. Mungu ametupa neema tuendelee kuwa hai, tuendelee kuwepo. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya asubuhi nzuri ya leo, na Mungu akubariki sana ambaye tayari umefika kwa ajili ya kuendelea na ibada. Bwana Yesu aendelee kukupa neema. Asante pia mtumishi wa Mungu ambaye unatufuatilia kwenye Facebook yetu. Mungu akubariki pia sana sana. Tamani tuendelee, tumepata changamoto tena ya umeme hapa, lakini tunaweza kuendelea tu pamoja na hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. So tutaendelea tu, hakuna shida. Bwana Yesu asifiwe. So wacha tuendelee na pale mahali ambako Mungu alitupa neema, mahali ambako tuliishia ndipo tutakapoendelea tena hapo hapo, na tunamtukuza Kristo kwa sababu anatupa neema sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya hii asubuhi ya leo tena. Jana tuliona maeneo, tuliingia kwenye kipengele, tulianza kipengele cha msaidizi na tunaendelea nacho kwa kadri ambavyo Roho Mtakatifu anatupa maelekezo, anavyoendelea kutupa msisitizo ndani yetu. Yesu asifiwe. Basi kwa wakati huu ninaomba nimshukuru Mungu tena, alafu tukapate kuendelea. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, asubuhi ya leo tunakutukuza tena Bwana, tunakuinua, tunalisifu jina lako kwa kuwa ni kweli na ndivyo ilivyo, inadumu hivyo kwamba wewe ni Mungu na hakuna mwingine zaidi yako, e Bwana. Baba, tunakushukuru kwa sababu tunajua ya kwamba nafasi yako ya uungu haitegemei kura, haitegemei wingi wa watu, e Bwana, kwa kuwa wewe ni Mungu tangu asili, hata kabla hujaumba wewe ulikuwa Mungu hivyo hivyo, na hata baada ya kuumba unabaki kuwa Mungu. Hata tusingekuamini na kukuabudu bado unabaki kuwa Mungu. Ndio maana Kristo Yesu ulisema wakati Mafarisayo walipokuambia wanyamazishe wanafunzi wako wakati unaingia Yerusalemu, ukawaambia hata hao wakinyamaza, yako mawe atakainuka na kupiga kelele, kwa sababu viumbe vyote vinaweza kukutumikia by any time. Bwana, asante kwa sababu ya neema yako Mungu Mtakatifu, hata asubuhi ya leo tena umetupa kuendelea tena Bwana. Baba, asante kwa sababu ya kuendelea kutuvuta kwako Mungu mwenye haki. Baba, asante kwa vile ambavyo unaendelea kutuleta karibu na wewe zaidi, katika jina lenye nguvu la Kristo Yesu Mwokozi, mwamba na nguvu zetu. Baba, tunaomba kwamba uwe pamoja nasi tena majira haya. Roho wa Bwana, tunakuomba ukaendelea kujidhihirisha katikati yetu, e Bwana, ukizungumza, lakini Bwana uweza wako ukitenda kazi katikati yetu, in the name of Jesus. Bwana wangu na baba yangu, ninakusihi sana kwamba Bwana ukajitukuze, Bwana Yesu, ukaonekane na kudhihirika katikati yetu kwa jina la Yesu aliye hai. Roho wa Bwana, tunakuomba, speak to everybody now in the name of Jesus. Akuomba Bwana ukaseme na moyo wangu na moyo wa kila mmoja katika jina la Yesu. Lakini zaidi Bwana, tupe kukua na kuongezeka. Baba, tupe maarifa ya kimungu katika jina la Yesu. Baba, lihimidiwe jina lako, maana unaiondoa elimu mbovu ya kidunia na kuiweka elimu takatifu, elimu yako Bwana, na kuiweka elimu ya Mungu ndani yetu. Maana ya Bwana wewe ni Mungu. Tunakemea kila nguvu zozote na kuangusha kila fikra zinazojiinua kinyume na elimu yako katika jina la Yesu. Wakati wa maneno yako Bwana, Baba ukaseme nasi tena Bwana, tunahitaji kusikia, tunahitaji kuelewa katika jina lenye nguvu na takatifu mno la Kristo Mfalme, Bwana mwamba na nguvu zetu. Baba, tunakushukuru kwa kuwa uko pamoja nasi. Just for the glory of your name, our Lord and Savior, our Father, we thank you because you have done in the name of Jesus. Amen. Basi wacha tuendelee na pale mahala ambako tuliishia jana. Yesu asifiwe. Na tumekuwa kama nilivyokumbusha hapo, tumekuwa tukiangalia kipengele cha msaidizi na tumeona jinsi ambavyo habari ya msaidizi ni Mungu mwenyewe alitaka, na tumezungumza tukaona kwamba Mungu hakutengeneza ama hakuamua kuumba msaidizi kwa maana ya Hawa kwa Adamu ili kutuliza hisia za Adamu. Hapana, ila tuliona ya kwamba Mungu aliumba ili Hawa amsaidie Adamu kusudi lile ambalo kwa ajili ya hilo alimuumba Adamu na kumweka duniani. Asifiwe Mwokozi Yesu aliyeinuliwa kwa ajili yetu. So ni muhimu sana tukajua kwamba jinsia zetu haziko kwa ajili ya kutoshelezana. Hapana, ila Mungu ameumba hivyo tuwe na utofauti, ikiwa ina sababu kubwa mbili. Ya kwanza ni msaidizi, na ya pili kwa kupenda kwake ni reproduction, uzao.
So hii ni muhimu sana ukaielewa. Ndio maana formation ya miili yetu inatofautiana kwa sababu kila mmoja ana kazi yake. Mwokozi Yesu na asifiwe. So nataka ukumbuke jambo hili kwamba kwa kuwa Hawa aliumbwa kuwa msaidizi kwa Adamu, anasaidia nini? Tulishasema anamsaidia kusudi la Mungu ambalo kwa ajili ya hilo Adamu aliumbwa duniani, kwa sababu Biblia inasema kwamba alipokuwa anawapa majina na nini, Biblia inasema hakuonekana anayeweza kumsaidia Adamu anayefanana naye. Yuko, yani ni kusema wa kumsaidia wangekuwepo, tatizo ni kwamba hawafanani. There was no way to share an idea kati ya Adam, oh, between Adam and another creation. Hakukuwa na hiyo namna, yani kutengeneza idea ya pamoja. Lakini Mungu alitengeneza mtu mwingine ambaye anaitwa Hawa, msaidizi, ili waweze kushare idea, na katika kushare idea wafanye kile ambacho Mungu anataka kifanyike kwa usahihi zaidi, kwa sababu tayari heri wawili kuliko mmoja. Tuko sawa? Mungu akubariki sana. So muhimu kuelewa kwamba Mungu hakumtengeneza Adamu kwa ajili, hakumtengeneza Hawa kwa ajili ya kutuliza hisia za Adamu. Mwokozi Yesu na asifiwe sana. Kwa hiyo muhimu kujua hili kwamba hata wewe ambaye ni mwanamke, kumbuka ulichoumbiwa. Kwa nini umeumbwa mwanamke? Ni ili ukamsaidie ndugu mmoja, ukamsaidie kaka mmoja, ukamsaidie baba mmoja kumtumikia Mungu duniani. Narudia tena, umeumbwa ili umsaidie huyo kaka, umsaidie huyo baba, umsaidie huyo mzee kumtumikia Mungu duniani, kulitumikia kusudi. Asifiwe Mwokozi Yesu. Narudia tena, hakuna mwanadamu tena, ngoja niseme, hakuna mwanadamu ambaye aliumbwa awe mwalimu. Wewe unadhani uliumbwa uwe injinia? Sikiliza, naomba uelewe sana hii, naomba uelewe sana hii. Sikiliza, naomba niiweke kwa namna hii katika jina la Yesu. Hii safari ya maisha duniani ni kwa ajili ya kusudi la Mungu. Nisikilize, iko hivi. Ni sawasawa na mtu anayetoka Dar es Salaam anakwenda Mbeya kwa kupitia njia aidha ya Manyara, Dodoma, kupitia njia ya Dodoma. Sasa anapotoka Arusha kwenda Dodoma, kwenda Mbeya, angetaka ama asitake, apende au asipende, itambidi apite Manyara, itambidi aikanyage Dodoma, itambidi aikanyage Iringa, ndo aingie wapi tena, aikanyage na Njombe, ndo aingie Mbeya. Si kama tunakwenda sawa? Hata kama asingependa kupita kwenye hiyo mikoa, inamlazimu, hana namna nyingine, hana dawa, hana njia nyingine, lazima akanyage hiyo mikoa. Lakini nikupe mfano huu, unatoka hapa unaenda Mbeya, unatoka hapa unaenda Morogoro, popote pale unapoenda. Wakati unatoka Kigoma unakwenda Dar es Salaam, ungetaka usitake, kuna kasafari katatokea katikati. Umeshuka kwenye hoteli fulani, unakwenda kununua kitu cha kula, au unaenda kununua, au unaenda kujisaidia, unaenda kujisitiri mahali fulani. Ile ni safari ndani ya safari. Si kama tuko sawa? Ni safari ndani ya safari. Elewa hivi kwamba hizi mambo zingine zote zimekuja ni bakshish. Narudia, hizi ni ziada. Narudia, hizi ni ziada. Sababu ya kuumbwa kwako mwanadamu ni ili umuishi Kristo, ili uishi kusudi la Mungu duniani, ili uishi Mungu duniani, uishi maisha ya kumfurahisha Mungu. Nadiriki kusema hivi, umeumbwa uwe faida ya Mungu duniani. Umeumbwa uishi badala ya Mungu duniani, ukifanya badala yake duniani. Nataka uelewe vizuri kabisa, Mungu amekuumba kwa ajili yake, kwa faida yake. Hizi zingine sijui kuwa mama fulani, tubia mama fulani, tubii baba fulani, hizi ni bakshish, hizi ni ziada, ni sehemu tu ya ni safari ndogo ndogo. Ni sijui kuwa mwalimu, hizi ni safari ndogo ndogo. Kuwa injinia ni safari ndogo ndogo ndani ya safari kuu. Yesu asifiwe. Kwa hiyo usije ukaangalia macho yako yakalenga kwenye kuwa injinia, macho yako si yakalenga kwenye kuwa profesa wa mambo ya afya, si wa nini na nini na mambo kama hayo.
Ukalenga focus yako ikawa pale, ukapotezea humo akili yako, ukapotezea humo moyo wako. Hapana, elewa, umeumbwa kwa ajili ya Mungu. Hii ni safari ndogo, na katika hiyo ambayo inaitwa safari ndogo, iwe ni kwa faida ya safari kubwa ya kumtumikia Mungu duniani, kumuishi Mungu duniani. Ndio maana ile safari ndogo, unavyoshuka kwenye basi unaenda kujisaidia, ni kwa faida ya safari kubwa. Usisumbuke kwenye safari kubwa. Kama tuko sawa sawa, kama tuko sawa sawa, mpendwa mtumishi wa Bwana. Narudia tena, unaposhuka kwenye basi unaenda kununua kitu cha kula, ni kwa faida ya safari kubwa, ili usisumbuke kwenye safari. Si Mwokozi Yesu asifiwe sana. Ndio nasema tena, si Yesu asifiwe sana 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 na moyo wako katika jina la Yesu. So uelewe vizuri ya kwamba haya mambo mengine yote, kumbuka huyu ni msaidizi, anamsaidia nini Adamu? Kile ambacho Mungu alimpa. Hakuna mahali ambako tunaona Mungu alimpa Adamu mambo mengine, amwambia katawale, nenda kasimamie bustani ya Edeni. Bwana Yesu na atusaidie sana. Wewe ni muhimu sana ukajua kwamba hizi zingine zote ni safari ndogo kwa faida ya safari kubwa. Kwa hiyo kuwa mama fulani, kuwa msomi wa design fulani, kuwa msomi wa level fulani, kuwa mtu mwenye uwezo fulani wa kifedha na nini, narudia tena, kupambana kwako kote kupata hela ni kwa faida ya safari kubwa. Usipoteze hii kitu. Hiyo ndio lengo kubwa. Ndio lengo kubwa. Kwa hiyo kwa sababu ukikosea hapa, ndio pale utajikuta mtu anaishi maisha anayoyataka mwenyewe, anaishi hovyo hovyo mbele za Mungu, kwa sababu anaona hana wasiwasi tena, anaona kama haya ndio maisha. Nataka nikwambie kitu kikubwa ambacho kwa sababu ya hicho mama yako na baba yako waliruhusiwa wakuzae wewe, ni kwa ajili ya Mungu, ni kwa faida yake. Kwa hiyo usije ukajipotezea, yani vijana mnasema usije ukajizima data. Usijizime data, usijitoe betri bwana. Ni ukweli kwamba umeumbwa ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mungu. So haya mambo mengine yote yanafuata baada ya. Wewe nataka ujue hizi zingine zote ni safari ndogo ndani ya safari kubwa, kwa faida ya safari kubwa. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii kamata vizuri katika jina la Yesu na upate kuielewa vizuri. Jamani, Bwana Yesu na atusaidie sana. So neno la Mungu linasema hivi, elewa. Hapa tulisoma pale na tunaendelea tena kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito naye akalala. Jana tuliona wakati Adamu anatolewa ule ubavu ili atengenezewe msaidizi, Adamu alikuwa amelala, alikuwa nusu kaputi, hakuwa anajielewa. Kwa hiyo alikuwa amelala kabisa. Kwa nini amelala? Ni kwa sababu Mungu ni kama kusema alikuwa anamfanyia operation. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anatengeneza. Sasa tunachokiona hapa hivi kikubwa, tazama, Adamu alikuwa amelala moja kwa moja. Ni tofauti kidogo na vijana wa leo, ni tofauti kidogo na sisi vijana wa leo na vijana wa juzi na juzi ile na wale wengine. Ni tofauti kidogo, ambapo sasa hivi mtu anakuwa ndio, ni kweli kabisa, lakini nataka ufahamu jambo hili. Jana mmoja nilimwambia omba Mungu akwambie, akuonyeshe mkeo. Ananiambia sasa naomba au natafuta kwanza. Nikamwambia nisikilize bwana, unapaswa kuomba Mungu akuonyeshe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ule ubavu uliotolewa, kila mtu ana saizi yake. Kila mtu ana saizi yake. Unaweza ukaenda ukachukua mbavu ya mtu mwingine ni kubwa, ni ndefu kuliko wewe. Huyo mtu atakuwa anakusumbua kila siku ndani. Kila siku atakuwa anakusumbua, unakosa amani. Kila siku anakukera, anakukera. Lakini nisikilize vizuri nikwambie mtumishi wa Bwana, na uelewe hivi mwanadamu ya kwamba Mungu alipotengeneza taasisi ya usaidizi, taasisi ya kusaidiwa, hii taasisi imetengenezwa maalum na Mungu kwa makusudi yake mwenyewe na kwa mpango wake mwenyewe, na kwa sababu hiyo ameweka iwe ni mahali pa kufurahia, mahali ambako unapokuwa umechoka, umekuja umechoka, my bro, unasikia kufarijika tena. Sio mahali pa kuvumilia. Ndoa sio mahali pa kuvumilia, ni mahali ambako pametengenezwa kwa ajili ya kufurahia. Sasa tuache, kwa sababu hatuzungumzi kuhusu ndoa. Kikubwa ni kwamba omba Mungu akupe, kwa sababu yeye ndiye aliyetengeneza mfumo wa usaidizi, ni yeye ndiye ameutengeneza. Na usisahau kwamba Amekuumba kwa makusudi maalum. Yale makusudi ambayo amekuumbia ni muhimu sana ukajua kwamba kuna ambaye anapaswa kuyahandle. Ndio maana unaweza ukajikuta kwamba badala umepata msaidizi, badala usonge mbele kwenye utumishi na kwenye mambo mengine, unashangaa ndio unafedi, unapotea. Kwa sababu gani? Kwa kuwa ulifanya mistake, haukusikia. Wakati huyo msaidizi anakuja, wewe ulikuwa macho, ulimtafuta kwa akili zako. Lakini tazama, Biblia inasema Adamu alikuwa amelala kabisa. Sasa kuna wale watu tutazungumza wakati mwingine, lakini niguse kidogo hivi kwamba kuna wale vijana ambao anaenda mbele za Mungu kuomba kuhusu mke au kuhusu mume, wakati anaomba Mungu nipe, Mungu nipe, saa hiyo tayari ako na target ya nani? Ya Regina yuko pale. So anachunguliaga tu kwa mbali. Regina anaomba lakini anachungulia. Sasa hii ili iende vizuri ni muhimu ukawa uko usingizini kabisa, kwa maana ya kutokuwa na picha ya aina yoyote ile kwenye ufahamu wako, kutokuwa na idea yoyote ya mtu yoyote kwenye maisha yako kwa habari hiyo. Ukiwa hauna idea kabisa, hii ndio umelala hapa, Mungu atakuletea. Ukishakuwa kuna jambo fulani unalo tayari, kuna picha fulani unayo, itakusumbua. Tuache hiyo kwa sasa, tuzungumze kuhusu ndoa. Tutaangalia wakati mwingine Bwana akitupa neema kwenye vipengele vya mbele kule. Naomba tuendelee pale. 22 anasema, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akatengeneza kiumbe kingine, akatengeneza mwanadamu au mtu mwingine anaitwa mwanamke. Na Biblia inasema akamleta kwa Adamu. Naomba ukamate hii vizuri. Pointi kubwa kwa nini tumesoma hii mistari ni kutaka kuona, ama muhimu sana watu wajue kwamba ni usaidizi, si kwa habari ya hisia za mwili, ni usaidizi wa kusudi lake. Sababu ingekuwa ni hivyo hapa, ingekuwa changamoto sana hapa. Yesu atusaidie sana. Biblia inasema Adamu akasema. Sasa Adamu ameshakurupuka usingizini. Sasa angalia kitu anasema. Yaani alivyokurupuka tu usingizini hivi, Mungu amemwamsha sasa kutoka kwenye ule usingizi alikuwa amelala, tayari operation imeshaponywa. Kwa sababu ni Mungu. Biblia inasema hivi, Adamu akasema, yeye mwenyewe sasa akaanza kuropoka. Sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu, na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke. Ataitwa mwanamke kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo tunapata neno mwanamke ni aliyetwaliwa kutoka mwanaume. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unapooa, we baba unapooa, automatic mkeo anabadilisha jina, anatumia la kwako. Do you know what? Kwa sababu wewe unabakia kuwa baba kwake. Narudia tena, hata kama anakuita baby, anakuita nani, shauri yako mwenyewe unajua anakuita hani, anakuita nini, majina yote yale unayajua mwenyewe, anakuita hivyo, lakini you still a father. Ndio maana niliwahi kuambia watu wakati fulani, mahali fulani, kawaambia, if you are coming to my house, to my home, umepata pale binti kwangu, umepata binti pale, unataka kumuoa, wewe ni mwanaume, na wakati unataka kumuoa wewe unajua kabisa haujui kuomba, huenda nikakufukuza. Haujui kutafuta Mungu wala hauna nia ya kumtafuta Mungu, huenda nikakufukuza. Do you know why? Kwa sababu mwanangu hakuna kitu amekosa pale, kwa chakula anakula, na wewe hata hujui amelelewaje mpaka hapo alipo, haujui gharama gani imetumika, haujui ameugua mara ngapi nikahangaika, wewe hujui, si ni kweli? Lakini elewa, kile kitu kinachotokea ni kwamba yule sasa anaacha maisha kule, anakuja kwako, anapaswa umuonyeshe Mungu, umuonyeshe Mungu. Sio habari ya kwamba kama wewe ndiye baba, wewe ndiye ambaye ametwaliwa kutoka kwako wewe muonyeshe Mungu. Ndio kitu cha kwanza cha msingi, muonyeshe Mungu. Achana kumuonyesha mali za kwenu, sio na vitu gani, hapana. Muonyeshe Mungu, kwa sababu mwisho wa siku huyu mtoto anahitaji kwenda mbinguni. Tuko sawa sawa? Hasa kama wewe hauna mpango, hauna ramani, hauna vision yoyote divine, hauna vision yoyote ile ya kimungu, unategemea nini? Yesu asaidie sana. Mwanaume, wewe ndio kichwa.
Kama wewe ndio kichwa hapa tunapata, tutaendelea kuona. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaendelea kuona kwenye kipengele kijacho mbele pale. Lakini muhimu sana ukajua. Kwa hiyo ametwaliwa katika mwanaume, ndio maana akaitwa nani? Mwanamke. Yesu asifiwe. Huyo ametoka ndani yako. Kwa hiyo ndio maana nakwambia unapaswa kuwa unaomba vizuri kabisa umpate yule ambaye ni sahihi. Kwa sababu gani? Kama ametoka ndani yako hafai kupiga makofi. Kama ametoka ndani yako hafai kutukanwa. Kama ametoka ndani yako hafai mpigane mng'atane huko ndani. Hapana. Kwa nini? Ametoka ndani yako. Nisikilize, chochote kilichotoka ndani yako kinapaswa kukuishi wewe, kinapaswa kukutii. Asifiwe Mwokozi Yesu. Haleluya sana. Inapaswa kukutii. Na wewe ambaye umetolewa katika mwanaume, wewe ambaye ni mwanamke sasa, unapaswa kujua maisha yako yote unapaswa kumtii nani? Mumeo. Hasa tuache kwa sababu tuangalie kuhusu ndoa, lakini tuende mbele kidogo. Mstari wa 24. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Hapa kuna kitu hapa cha kutafakari kidogo. Kwa nini ni mwanaume tu ndiye atakayeacha baba na mama na kuambatana na mkewe? Hapa ni Adamu. Tutasoma kule Yesu alikozungumza kwa wakati mwingine, ambako Yesu ananukuu maneno haya ya Adamu. Iko hivi. Kwa nini ni mwanaume ndiye atakayeacha baba na mama? Ni kwa sababu ni kama kusema hivi, mwanamke hana kwao. Samahani, ndio nasema tena, ni kama kusema hivyo. Kwa sababu gani? Ameumbwa ikijulikana ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Huyu sio wa hapa, kuna siku atapata mwenzake wataondoka. Na kwenye kuondoka, wewe mwanaume ndio utaacha kwenu, na huyu hapa hahesabiwi kama hapa ni kwao, hahesabiwi hivyo, hahesabiwi hivyo. Ndio maana yeye hasemi kwamba naye ataacha. Wewe ndio utaacha, kwa sababu huyu hahesabiwi kwamba ni kwenu, anategemea kwao, ni wewe utaenda kuishi naye. Yesu asifiwe sana. Hiyo isikuchanganye, tuiache, tutaenda kuiangalia kule mbele. Lakini elewa hilo vizuri kwamba mwanamke ametolewa katika mwanaume. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, na ni kwa ajili ya kumsaidia nani? Adamu. Kama hata hiyo vizuri sana. Nao mstari wa 25, nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Yesu na atusaidie sana. Hawakuona haya. Jambo kubwa ambalo nataka ulione katika maneno haya, katika mistari ya paragrafu hii ambayo tumepata kusoma katika alfajiri ya leo, ni jambo hili kwamba Mungu ameumba mwanamke ni kwa ajili ya kumsaidia mwanaume. Nasisitiza kusema kwamba hili si kwa ajili ya kusaidiwa hisia za mwili. Narudia, mwanaume hayuko kwa ajili ya kumsaidia mwanamke hisia zake, wala mwanamke hajaumbwa ili amsaidie mwanaume hisia zake. Yeye ameumbwa ni kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili ya Mungu tu mwenyewe. Yesu asifiwe. Ni kwa faida ya Mungu. Kwa hiyo mwanamke kazi yake ni kumsaidia mwanaume kuliishi kusudi. Ndani ya Edeni waliishi kusudi kwa pamoja. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. So, kwa sababu ya muda wetu umesogea kidogo, naomba tutaishia hapa kwenye hiki kipengele. Kesho Mungu akitupa neema tutaingia kwenye hatua nyingine. Sasa kwa sababu mwanadamu alipewa mamlaka yote, ni nini kilitokea? Unajua, ndiyo tutaenda kusoma tena kwa Roho Mtakatifu atakavyotufunulia. Tutaenda kusoma pale, kuna mambo machache ya kuona nini kilitokea na ni nini kinapaswa kufanyika. Yesu na atusaidie sana. Usisahau ujumbe mkuu ni nia ya Kristo. Tuko kwenye utangulizi bado, hatujaumaliza utangulizi, na ndio tuweze kufika kwenye kile kiini. Bwana Yesu asifiwe. So ni muhimu sana ukajua, lakini nikukumbushe jambo moja mwanadamu, kwamba umeumbwa duniani ni kwa ajili ya Mungu. Naomba nikukumbushe hili jambo, ni kwa ajili ya Mungu. Na mimi naomba uelewe kwamba tendo lolote unalotenda mwanadamu linarekodiwa. Na uelewe vizuri hivi, maana kuna watu wanadhani kwamba matendo ndiyo yanayotupa nafasi ya kuingia mbinguni. Sio tu matendo ya maisha yetu. Naomba uielewe vizuri. Ni kweli ni matendo, lakini hakuna tendo jema lolote lile linalompa nafasi mwanadamu kuingia mbinguni likiwa limetendwa nje ya Yesu Kristo. Narudia, Tendo jema lolote lile linalofanywa na mtu ambaye hajamwamini wala kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, ili tendo halikupi credit yoyote ile ya kuingia mbinguni. Wacha niliseme kwa nguvu, nasema hivi: tendo lolote litendwalo, hata kama liwe jema kiasi gani, ikiwa limetendwa na mtu au kipindi ambacho bado hujamwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hujampokea, hujaongozwa saa ya toba, hujapata hiyo nafasi, hilo tendo halikupi credit ya kuingia mbinguni, halikupatii nafasi yoyote ya kuingia mbinguni. Kama unataka kuamini jambo hili, nenda kampigie simu Kornelio. Kornelio muulize vizuri, anaishi matendo mpaka Biblia inasema Mungu anamsifu kabisa, anasema anatuma malaika, malaika anamthibitishia kwamba Bwana, sala zako na sadaka zako zimefika mbele za Mungu na kuwa ukumbusho daima. Tuko sawa sawa? Kweli zimekuwa ukumbusho daima, lakini hazijakusaidia Kornelio kupata nafasi ya kuingia mbinguni, hazikusaidii bado Kornelio. Sasa basi, tuma watu waende Yafa wakamtafute mtu aitwaye Simon Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja anaitwa Simoni mtengeneza ngozi, nyumba yake iko karibu na pwani. Tuma, atakapokuja huyo Simon Petro atakuambia nini cha kufanya. Kwa lugha nyingine, atakupatia nafasi, atakupa maelekezo ya namna ambavyo utaipata njia sahihi ya mbinguni. So mwanadamu, elewa jambo hili. Hakuna tendo jema lenye maana linalokupa krediti ya kuingia mbinguni ikiwa limetendwa nje ya muamini au nje ya kumwamini Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kama bado hujapata hii nafasi, tendo lako jema halikupi nafasi ya kuingia mbinguni. Pengine litakupa nafasi ya maisha ya hapa duniani, utapendwa na watu na mambo kama hayo, lakini credit ya mbinguni haipatikani kwa njia ya matendo. Credit ya mbinguni inapatikana kwa kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mwanadamu, elewa. Ndio maana ninasisitiza na kusisitiza tena ya kwamba umeumbwa ukae ndani ya uwepo wa Mungu, sio nje. Atakutumia elimu potofu hiyo. Umeumbwa tu ukae ndani ya uwepo wa Mungu. Hatukuumbwa tukae nje, hatukuumbwa tukae ovyo ovyo. Ndio maana Bwana anakiinua kizazi cha wamtafutao. So elewa jambo hili vizuri, ya kwamba kila tendo unalolitenda unajiwekea akiba ya kesho, sio kwako tu, na kwa watoto wako. Kumbuka vizuri, ukitenda mabaya unajiwekea akiba mbaya, na ubaya utakufuata, sio wewe tu, na uzao wako. My bro, my sister, kumbuka vizuri, ukifanya mema unajiwekea akiba njema, na wema utakufuata, sio wewe tu, na uzao wako pia. Elewa vizuri, uwe makini sana na ubaya unaomfanyia mtu leo. Uwe makini sana na hicho ambacho unakitengeneza leo kuwa kitisho kwa mwenzako, kwa sababu huenda hicho ambacho unakiita kinyago cha kumtisha mtu mwingine huenda kikakukimbiza mwenyewe usiku, kikakutishia mwenyewe usiku, ukakiogopa. So ni muhimu ujue tendo unalolitenda unajiwekea akiba ya kesho. Kornelio anafanya matendo mazuri akiwa hajamwamini Kristo, yanamwekea akiba ya kumleta. Ile akiba inamvuta kwa Kristo, analetwa kwa Kristo. So ni muhimu sana ukajua lolote ulitendalo leo unajiwekea akiba ya kesho. Kumbuka Ibrahim. Ibrahimu anaishi vizuri mbele za Mungu, hiyo anajiwekea akiba njema mpaka na uzao wake mpaka leo Israel wanaishi hivyo walivyo. Unajua kwa nini? Kwa sababu ya baba yao Ibrahim. Yesu na asifiwe sana. Hata tukapata nafasi ya kuomba, naomba nikusisitize tena kijana mwenzangu, naomba nikusisitize sana dogo wangu na dada yangu, nikuambie, tamani sana kuishi ndani ya uwepo wa Mungu. Acha kuishi nje ya uwepo wa Mungu. Tamani sana kuishi ndani ya uwepo wa Mungu. Narudia tena, hayo mambo ambayo yanakushinda, ya unakwama, kuna mahali unateleza kila mara, ni kwa sababu uko nje ya uwepo wa Mungu.
Kila siku una fail just because you are living out of the presence of the Lord. Ukiishi nje ya uwepo wa Bwana, lazima mambo mengi utakuwa unashindwa, utakuwa unajaribu kufanya mazuri unakwama, kwa sababu matendo mema hayana maana nje ya Kristo Yesu. Yana maana na yana credit yanapofanyika ndani ya Kristo. Hata tukapata nafasi ya kuomba katika alfajiri ya leo, natamani tuendelee kuomba. Tunahitaji kukaa uweponi mwa Bwana, tunahitaji kutembea ndani ya utukufu wake, tukae uweponi mwake katika jina la Yesu. Naomba tupate nafasi ya kuomba katika wakati huu, tumuombe Mungu. Naomba tuendelee kuomba matengenezo. Tuendelee kuomba tu Bwana atufanyie matengenezo. Leo tumeanza mwezi wa pili tangu tulipoanza huduma. Naomba tuombe Mungu atutengeneze, atufanyie matengenezo tena. Tuendelee kuomba, tunatamani kudwell, yes, kuishi humo. Haleluya. Baba, katika jina lenye nguvu na takatifu mno la Kristo Yesu Mwokozi, ninasema asante kwa sababu ya neema yako Bwana katika alfajiri ya leo. Mungu mwenye haki, Mungu mwenye uweza na mamlaka, Mungu mtakatifu, Bwana wangu, ninakusihi Mungu mwenye haki ya kwamba Ee Bwana mabwana, tunakushukuru tena Bwana katika alfajiri ya leo. Asante Bwana Yesu kwa kutupatia nafasi ya kukaa mbele zako tena Mfalme, uweponi mwako nyakati hizi tena za alfajiri hii. Baba, katika jina la Yesu tuko mbele zako katika wakati huu Bwana. Baba, ninakuomba kwamba Mungu mtakatifu, Bwana wangu na Baba yangu, ukatupe neema tena kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ee Bwana wangu na Baba yangu, tumekuja mbele zako, tunahitaji neema yako tena Baba, tunahitaji kibali kutoka kwako. Tunakuomba Bwana ukatukubali tena mbele zako Bwana. Baba, tunaomba kukubalika mbele zako mtakatifu Mungu wetu. Tunaomba Bwana ukatukubali katika jina lenye nguvu la Kristo Yesu Mwokozi. Baba, tunaomba kibali kwako katika jina lenye nguvu la Yesu. Baba, tunaomba kukubalika mbele zako mfalme wa utukufu. Alfajiri ya leo Bwana, tunakuomba ukatufanyia matengenezo tena Jehova. Baba, tunahitaji kukaa ndani ya uwepo wako Bwana, majira, nyakati na saa zote. Bwana wangu, ukatupe neema ya kuishi uweponi mwako Bwana. Baba, tutengeneze mfalme wa utukufu, tufinyange Bwana mtu mmoja mmoja, fanya matengenezo ndani yake Bwana. Ninakuomba ukafanya matengenezo ndani ya mtu mmoja mmoja, ndani ya kila mmoja Bwana Yesu, ukatengeneze. Yesu, unda kwa upya kwa jina lenye nguvu la Yesu Mwokozi. Mfalme Bwana, mwamba na nguvu zetu, ninakuomba Bwana kwamba ukajitukuze. Mungu mwenye haki, tufinyange Bwana, tutengeneze. Yesu, unda kwa upya, mfalme wa utukufu. Bwana, ukatutengeneze vile upendavyo. Yesu, ukatupe neema ya kuishi Bwana ndani ya uwepo wako Baba, katika jina la Yesu tunakuomba. Tengeneza e Bwana, fanya matengenezo mapya Bwana, ukatutengeneze Jehova, vile unaona ni vyema, inapendeza, inakufurahisha, hivyo ndivyo Bwana ukatutengeneze mfalme wetu Bwana, ukatutengeneze upendavyo na utakavyo e Bwana, ili kwamba tukapate kuishi kwa ajili yako, ili kwamba tuishi kwa faida yako Mungu mwenye haki, ili kwamba tuishi kwa ajili yako e Bwana Mungu mwenye mamlaka. Baba, ukatupe neema e Bwana Yesu, ukatuwezeshe Bwana wangu, na kuomba ututengeneze mfalme wa utukufu Baba, ukatupe kuishi upendavyo, ukatupe kuishi utakavyo, ukatupe kuishi inavyokufurahisha wewe, kwa jina lenye nguvu la Yesu Mwokozi. Mfalme na Bwana wangu Baba, nakuomba ukatutengeneze Jehova, vile inapendeza mbele zako e Bwana mabwana. Baba, tupe kuishi kwa ajili yako, ukatupe kuishi kwa faida yako Mungu mwenye haki, tupe kuishi e Bwana kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunakuomba kwamba ukatupe neema e Bwana. Baba, ukatupe neema, tupe kuishi kwa ajili yako Mungu mwenye haki, Bwana wangu na Baba yangu, ukatupe Bwana kuishi kwa ajili yako katika jina la Yesu mwana wa Mungu uliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, katika jina lenye nguvu la Kristo Yesu. Mwokozi, Mfalme, Bwana, mwamba na nguvu zetu, ninakuomba Bwana ukatupe neema. Yesu, ukatupe kukuishi wewe Bwana, ukatuishi, ukatupe Bwana kuishi kwa ajili yako Mfalme. Bwana ukatutengeneze, huisha tena Bwana mioyo na miili yetu Mfalme. Bwana, tukaishi kwa ajili yako duniani. Baba, utupe neema Bwana kwamba duniani tuishi kwa ajili yako Baba, tuishi kwa faida yako, wala tusiishi tupendavyo, tusiishi tutakavyo, lakini Bwana tuishi utakavyo, tuishi kwa faida yako Mfalme. Bwana, ukatupe kuwa faida yako duniani, tupe kuwa furaha yako Bwana, katika jina lenye nguvu la Kristo Yesu Mwokozi.
Baba, tunakuomba utupe Bwana kuishi kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ee Mungu wetu na Baba yetu, ninakuomba sana kwamba Bwana ukatutengeneze. Jehova, tupe kuishi kwa ajili yako Bwana wangu. Ee Bwana, vijana kwa wazee, Ee Bwana, wanaume kwa wanawake, Yesu tunakuomba ukatutengeneze. Baba, tupe kuishi kwa ajili yako. Baba, nipe kuwa faida yako duniani. Baba, ukatupe kuwa faida yako duniani. Ee Bwana wangu na Baba yangu, tupe kuwa faida yako, ee Mfalme wa utukufu, katika jina lenye nguvu la Yesu. Ee Mwokozi, Mfalme na Bwana wetu, Baba, tupe kuwa faida yako duniani. Baba, tupe kuishi kwa ajili yako, ukatupe kuyaelewa maneno yako, ukatupe Bwana mafafanuzi na mafunuo juu ya maneno yako Bwana wangu. Baba, ukazungumze nasi majira kwa majira, ukazungumze nasi nyakati kwa nyakati, ukazungumze nasi Bwana kipindi kwa kipindi, ukazungumze nasi Bwana wakati na majira yote, kwa jina la Yesu aliye hai. Ee Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana kwamba Mungu mtakatifu, Bwana wangu na Baba yangu, katika jina lenye nguvu la Yesu, Ee Mwokozi, Mfalme, Bwana mwamba na nguvu zetu, ninakuomba Bwana mabwana kwamba Mungu mtakatifu ukatutengeneze Jehova. Ee Bwana wangu na Baba yangu Yesu, nakuomba tengeneza vijana, tengeneza Bwana wanaume kwa wanawake wote Bwana Yesu, ukatupe kuishi kwa ajili yako Baba, ukatupe kuishi kwa faida yako kwa jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi. Ee Bwana mabwana, tunakuomba Yesu ukatutengeneze Bwana wangu. Baba, tupe kuwa furaha yako duniani, ukatupe kuwa shangwe ya moyo wako Bwana Yesu. Moyo wako ukafurahishwe kwamba tuko duniani, kwamba umetuweka duniani e Bwana. Moyo wako ukafurahie kwamba umetuweka duniani kwa jina la Yesu aliye hai. E Bwana wangu na Baba yangu, moyo wako ushangilie kwa jina lenye nguvu la Yesu. Roho wa Bwana, tunakuomba, tunakuhitaji wewe Baba, tunahitaji neema yako. Roho Mtakatifu, tunakuomba, tunakuhitaji Bwana, tunahitaji neema yako Bwana, kwa jina la Yesu aliye hai. Fanya matengenezo e Bwana Baba, wala uovu usitajwe ndani ya watu wako, usitajwe ndani yetu e Bwana. Baba, tupe kukuishi wewe vile utakavyo, tupe kuishi wewe Bwana vile unavyopenda, vile inavyokufurahisha wewe Bwana, hivyo ndivyo ukatupe kukuishi wewe Bwana, katika jina la Yesu. Tupe kuwa furaha yako duniani, tupe kuwa shangwe ya moyo wako wewe Bwana, katika jina lenye nguvu la Yesu. Ee Mwokozi, Mfalme Bwana, mwamba na nguvu zetu, ninakuomba Bwana wangu kwamba ukatupe kuwa furaha yako, moyo wako ufurahishwe na kuwepo kwetu duniani. Ee Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana, tutengeneze Jehova Baba, tupe kuwa furaha yako Baba, tupe kuwa shangwe ya moyo wako Mfalme, ukafurahie Bwana mabwana. Ninakuomba Bwana wangu ya kwamba ukatupe kuwa furaha yako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, tupe kuwa furaha yako Mfalme, e Bwana, duniani humu ukafurahishwe na kuishi kwetu. Ee Bwana mabwana, ninakuomba Mungu mtakatifu, Bwana wangu na Baba yangu, Baba, ukatupe kuwa furaha yako Jehova. Bwana, tupe kuwa shangwe ya moyo wako Jehova. Ninakuomba Bwana wangu kwamba ukafanya matengenezo ndani yetu, fanya matengenezo e Bwana kwa namna ya pekee katika jina la Yesu aliye hai, Yesu Kristo Mwokozi, ninakuomba sana kwamba ukafanya matengenezo e Bwana, fanya matengenezo kabisa ndani yetu katika jina la Yesu. Baba, ukafurahishwa na kuishi kwetu duniani. Baba, tunaomba kujazwa Roho Mtakatifu e Bwana. Baba, tunaomba kujaa Roho Mtakatifu e Bwana wangu, tunaomba e Bwana mabwana, ukafanya makao ndani yetu, fanya makao ndani yetu e Bwana, kama ulivyoahidi mwenyewe ukasema ya kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na kuomba Bwana Baba ukatutengeneze katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. E Bwana wangu, nakuomba ukatutengeneze Mfalme katika jina la Yesu. Baba, ukatupe kuwa furaha ya moyo wako. Baba, ukatupe kuwa shangwe ya moyo wako. Yesu, tupe kuwa furaha yako Baba, tujaze Roho wako Mtakatifu e Bwana. Baba, tunakuomba ukafanya matengenezo ndani yetu, pakawe ni mahali pako pazuri unapopenda na unapofurahia kukaa Baba, ili ukae ndani yetu Baba, ukae ndani yetu e Bwana, ukakae ndani yetu Mfalme e Bwana, pakawe mahali pako ambako moyo wako unapenda kukaa kwa jina la Yesu aliye hai. E Bwana wangu, nakuomba ukatutengeneze mwenyewe Baba, ukafurahishwe na maisha yetu e Bwana Yesu, tupe kujaa Roho Mtakatifu Baba, tunamuomba Roho wako Mtakatifu, tunaomba Bwana ukatujaze majira yote Bwana, tukae ndani ya uwepo wako Baba, tunahitaji kuishi ndani ya uwepo wako e Bwana, kwa jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. E Bwana mabwana, tunakuomba Yesu, tupe neema ya kukuishi wewe Bwana, tupe neema ya kuishi makusudi yako, tupe neema ya kuishi makusudi yako, tupe neema ya kuishi mpango wako, tupe neema ya kuishi nia yako kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, tunamuomba, tunaomba kujaa Roho Mtakatifu e Bwana. Baba, tunakusihi ukatujaze tena alfajiri ya leo Roho wako Mtakatifu ndani yetu, aka Ikabubujike Bwana, ndani yetu ikabubujike maji yaliyo hai, ndani yetu ikabubujike mito ya maji yaliyo hai katika jina la Yesu aliye hai. Yesu, ninakuomba neema yako na iwe juu yetu sana, neema yako na iwe juu yetu sana. Roho Mtakatifu, tunakuomba ukajazwe tena, ukatujaze tena, tukajae tena, tukajae tena ndani ya mioyo yetu e Bwana, kwa jina la Yesu aliye hai. E Bwana Yesu, ninakuomba Yesu, nakuomba ukumbuke jambo hili e Bwana. Baba, ninawaombea vijana Yesu, ninakiombea kile kizazi ambacho unakiinua Baba, ninakuomba kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya wazee, kwa ajili ya wanaume na wanawake e Bwana, wale ambao mioyo yao unaweka ndani yao mzigo wa kukutafuta, wa kutafuta uso wako. Oh Bwana, asante because you're making a generation, hallelujah, that seeks your face, Lord. Oh my Father, ninakuomba Jehova Bwana, kila kizazi ninawaombea, ukawape neema ya kukupenda, wape neema ya kukupenda, tupe neema ya kukupenda zaidi, kukuhitaji zaidi e Bwana Baba, kukaa na wewe zaidi. Ninawaombea vijana, nawaombea wazee kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu, nakuomba ukajitengenezee watu, ukajitengenezee vyombo katika kizazi hiki, ukajitengenezee vyombo vya kukutumikia nyakati hizi kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, ninakuomba jitengenezee vyombo vilivyojaa uweza, vilivyojaa nguvu, vyombo ambavyo unawekeza ndani yake kwa jina la Yesu aliye hai. Ujazo wa Roho Mtakatifu kwa ajabu namna, kwa namna ya ajabu sana Bwana, kwa namna ya ajabu, ujazo wa Roho Mtakatifu kwa nguvu za ajabu katika jina la Yesu aliye hai. Baba, ninakuomba Ama Mungu mtakatifu, Bwana wangu Baba, ukatende katika jina la Yesu. Kile kizazi unachokiinua, ninakiombea neema yako, nakiombea uweza wako, nakiombea udhihirisho wako ndani yao Bwana, kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, kwa namna ya pekee katika jina la Yesu, naomba Bwana neema yako juu yao. Bwana wangu, nakuomba Yesu, ukakitukuze kile kizazi. Yesu, ukajitukuze juu yao, ukajitukuze juu yao, ukajitukuze juu yao, ukajitukuze juu yetu, ukajitukuze Bwana. Baba, nakuomba wako watoto wako ambao Bwana wameamua kutafuta uso wako baada ya kuzungumza na wao. Yesu nakuomba, Yesu nakuomba alfajiri ya leo, wako wengine ambao hawajajua itakuwaje. Yesu nakuomba kuanzia leo, wewe Bwana, naomba uwe furaha yao, naomba Bwana uwe shangwe mioyo yao, naomba Bwana ukawatetee, naomba uwe mtetezi wao, naomba uwe mtetezi wao, naomba uwe mtetezi wao. Wako watu wako mbalimbali, Bwana, saa hii nakuomba uwe mtetezi wao. Yesu, ukajidhihirishe, hata ulimwengu ujue ya kwamba umeliamua jambo hili na umelituma ili jambo lije duniani kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, ninakuomba Yesu, nakuomba Bwana, mahali ambako ilionekana kwamba imeshindikana, naomba alfajiri ya leo ikawezekana kwa jina la Yesu aliye hai. Baba yangu na Mungu wangu, ninakuomba sana kwa ajili ya watoto wako hawa. Mfalme wangu, nakuomba Bwana, inua mioyo yao Mfalme, inua mioyo yao Bwana mbele zako, wape kutafuta uso wako zaidi, wape kutafuta uso wako kwa nguvu zaidi, katika jina lenye nguvu la Yesu. Baba, ninakuomba neema yako na iwe juu yetu wote. Yesu nakuomba Bwana ukaendelee kuvuta mtu mmoja mmoja. Yesu nakusihi Bwana Baba, tupe kutafuta uso wako, tupe kukupendeza Bwana wangu Baba, tupe kukuishia wewe katika jina lenye nguvu la Yesu Mwokozi, Bwana mwamba na nguvu zetu. Ninakuomba sana kwamba Bwana Mungu mtakatifu, naomba ukajidhihirishe Bwana katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na baba yangu, ninakuomba sana Mungu mtakatifu, Bwana wangu na baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mungu wangu na baba yangu, nakuomba sana kwamba ukadhihirike Bwana Yesu, ukajionyeshe Yesu, ukajitukuze Yesu, ukajitukuze. Tunaomba ujazo wa Roho Mtakatifu e Bwana katika jina la Yesu, kwa namna ya pekee na ya ajabu. E Bwana, tunaomba ujazo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. E Bwana wangu na baba yangu, tunaomba ujazo wa Roho Mtakatifu e Bwana alfajiri ya leo Mfalme, wala isiwe kawaida, isiwe mazoea Bwana, lakini nakuomba Roho Mtakatifu ndani yetu Baba ukatamalaki kipekee kwa jina la Yesu aliye hai, kwa uweza wako na nguvu zako ndani na katikati yetu e Bwana, mioyoni mwetu Mfalme Bwana ukatamalaki kipekee kwa jina lenye nguvu la Yesu Mwokozi Mfalme Bwana na mwamba wetu Bwana wangu, katika jina la Yesu.
Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na baba yangu, ninakuomba kwa ajili ya watoto wako ambao Bwana sai wako wanaomba, kuna mambo mazito wanayapitia, kuna mahali wanalemewa, kuna mahali wanakaribia kushindwa. Roho Mtakatifu wa Bwana nakuomba Baba ukazungumze. Yesu nakuomba wavushe hapo, wape neno la kuvuka hapo kwa jina la Yesu aliye hai. Wavushe hapo e Bwana, wavushe hapo kwenye huo mtego, kwenye hicho kitanzi ambacho wametegewa mbele yao. Yesu wape kuvuka kwenye huo mtego, wape kuvuka, wape kuvuka, wape kwenda ng'ambo, wape kuvuka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu na baba yangu, katika jina lenye nguvu la Yesu Mwokozi, mwamba na nguvu zetu, Mfalme wangu, ninakuomba sana katika jina lenye nguvu la Yesu ya kwamba Bwana wangu na baba yangu, nakuomba Bwana Yesu ukawape kuvuka, wape kuvuka hapo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wa mabwana, Mungu mtakatifu Jehova, ninakuomba Bwana ukajitukuze. Yesu watetee watu wako, Yesu wape kuvuka, Yesu ukatupe kushinda kwa jina la Yesu aliye hai. Naomba neema yako ikaendelee kuwa nyingi juu ya watoto wako katika jina la Yesu. Walio wagonjwa naomba uwaponye wakawe wazima kabisa kwa jina la Yesu. Magonjwa yaondoke kwenye miili yao kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Magonjwa ya waache, magonjwa ya waache, nguvu za giza, mapepo ya kila namna yale wafunga yawaachie kwa jina la Yesu. Mapepo kifafa, mapepo kifafa, mapepo yote yale toka, achia. Mapepo yanayowatesa kwa magonjwa mbalimbali toka, achia kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu nakuomba ukajitukuze, nakuomba e Bwana Baba ukajionyeshe katikati ya watu wako kwa jina lenye nguvu la Yesu. Baba yangu ninakuomba sana ukawalinda watu wako Yesu, ukawatunze watu wako Bwana, wakawe salama mikononi mwako. Bwana Yesu, naomba ukawatetee, wako na mahitaji mbalimbali, naomba Bwana ukawape neema, ukawape majibu katika jina la Yesu, ukajibu mahitaji yao, maana wanakutumaini wewe, maana wanakutegemea wewe. Asante Bwana Yesu kwa neema yako, ni katika jina lenye nguvu na takatifu la Kristo Yesu Mwokozi. Baba, tunakuomba haya tukikuamini Mungu mtakatifu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Naomba niseme na wewe kidogo jambo hili kwamba ndugu yangu mpendwa, nasikia kukusisitiza sana katika hili. Fanya kila kitu lakini usiifanye dhambi. Fanya mambo yote duniani isipokuwa dhambi. Fanya kila uwezalo duniani isipokuwa dhambi. Iogope dhambi kuliko mauti, kwa sababu kuna mauti mara mbili. Kuna mauti ya kwanza ya mwili huu, lakini kuna mauti ya pili ambayo ni ziwa la moto, Jehanamu. Kwa hivyo ogopa sana dhambi kuliko kitu kingine. Ogopa dhambi kuliko unavyomwogopa mwalimu wako. Ogopa dhambi kuliko unavyomwogopa baba yako. Nasema hivi, ogopa dhambi kuliko vile ambavyo unamwogopa mumeo. Ogopa dhambi kuliko vile unavyomwogopa mkeo. Ogopa dhambi kuliko kitu chochote. Nasema hivi, iogope dhambi kuliko unavyoogopa serikali. Mungu akupe neema, kwa sababu hata mwili huu ukifa, ukiwa uko vizuri mbele za Mungu, mauti ya pili haitakukuta. Lakini ni vibaya sana kwamba ukajaribu kuiepuka mauti ya kwanza, alafu ukutana na mauti ya pili ambayo ni ziwa la moto, jehanamu. Heri mauti ya kwanza. Ndio maana Mungu anazungumza, anasema heri wa, andika, anamwambia Yohana, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu zao. Mungu akupe neema sana katika jina la Yesu. Narudia tena kukusisitiza ndugu yangu mpendwa, Mungu akupe neema, iogope dhambi kuliko mauti. Mungu akubariki.